Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilitangulia kujitambulisha kwa majina baada ya kuwa nimetambulishwa na mwenyeji wetu Sheikh wa mkoa wa Mwanza, lakini kwa mara ya pili nijitambulishe tena. Naitwa Sheikh Mashaka Nasoro Kakulukulu, ni kaimu Sheikh wa mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kukupongeza kwa kukiendesha kikao hiki, lakini pia nichukue fursa hii kukushukuru kwa kuniona na kuwa mtu wa kwanza kuchangia. Mimi sitokei kanda ya Ziwa, natokea kanda ya Magharibi, na ujio wangu hapa ni kutokana na jitihada kubwa aliyoifanya mwenzangu ya kutembelea mikoa yetu na kuja kutualika. Sisi kama mkoa wa Katavi tuliona ile ni heshima kubwa, kwa sababu kwanza ni mkoa ambao haufahamiki sana nchini. Hivi sasa ndio unaanza kufahamika kutokana na matukio mbalimbali, na hilo ndilo ambalo linapelekea hata tuwe tunajitoa sana kwa ajili ya mambo yanayoendelea kufanyika katika baraza letu. Kabla ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza kufika mkoani Katavi, na baada tu ya kupata taarifa kwamba mkoa wa Mwanza utakuwa mwenyeji wa Maulidi ya kitaifa itakayofanyika mwaka huu, niliwaita baraza la mashehe mkoa, na baada ya hapo nikawaita mashehe wote wa wilaya, tukajadiliana jambo hili kwa pamoja na tukaafikiana siku hiyo mkoani Katavi hakutakuwa na shughuli yoyote ya maulidi, na badala yake wote tutakusanyika kwa ajili ya kuja kuwaunga mkono wenzetu wa Mwanza.
Takbir. Allahu Akbar. Sallu ala nabi.
Na makubaliano hayo tulipokubaliana, tulifika mbali zaidi, tukasema tutashiriki kwa hali na mali. Kwa hiyo kwa ufupi sana, kwanza niwapongeze wenzetu ambao wameamua kutushirikisha jambo hili kubwa, na hii inatoa taswira kwamba sisi ni wamoja na jambo hili ni letu sote. Kwa kuwa tumesikia bajeti na kwa kuwa tumesikia taarifa zote mbili, taarifa ya kamati ya Maulid pamoja na taarifa ya halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kwanza nimeipokea taarifa hiyo, imekaa vizuri kama walivyosema wenzangu, na kwa namna nilivyoisoma haraka haraka bajeti, tutafanikiwa, tutafanikiwa insha Allah. Lakini sisi kama mkoa wa Katavi ambao tuko magharibi na tumeshirikishwa katika jambo hili, nilikuwa najaribu kuwasiliana na katibu wangu hapa haraka haraka, kwa kuwa nilikuwa sifahamu nini ambacho kinachoendelea. Nimewasiliana naye na sisi mkoa wa Katavi kwa ajili ya kuliunga mkono jambo hili kubwa na kuimarisha umoja wetu, kwa sababu mwenzangu hapa ni pacha mwenzangu, tumeteuliwa siku moja na mambo mengi ananishirikisha, na mimi nikaona nisibaki nyuma. Sisi kule asilimia kubwa kama 80% ya wananchi wake ni wakulima wa mpunga. Kwa hivyo inshallah nimejaribu kunong'onezana na katibu hapo, katibu wangu Tumeafikiana tutoe kilo 200 za mchele na kilo 100 za maharage. Kama mtumii maharage basi itakuwa basi tena, lakini kilo 100 za maharage, kilo 200 za mchele na kilo 100 za maharage. Na tutakaporudi tu inshallah tutaanza kukusanya, na nafikiri mzigo huu utafika mapema kwa sababu usafiri hapa ingawa ni mgumu sana kutoka Katavi, lakini tutajitahidi ala kuli hali mzigo huo ufike mapema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii na naomba kuwasilisha.
Shukran, shukran jazila, shukran jazila. Magharibi ndio jirani na ndio jirani, ndio jirani. Tukukaribishe Mheshimiwa Shehe wa Mkoa